Habari za hivi punde ni kwamba Dr. Wilbrod Peter Slaa ameibuka ama amejitokeza hadharani na kuungana na Tundu Antipas Lissu, huku akisema anachopigania Tundu Antipas Lissu ni kuisafisha Chadema. Anachopigania Lissu ni kuisafisha Chadema. Mimi kwa maoni yangu, Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, anachopigania ni kukisafisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kukipeleka kwenye hatua ya mbele, na ndio maana ametoa sera yake na ilani yake ya uchaguzi, kwa sababu alichotangaza ni kwa nini ametaka kuingia kwenye uongozi kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa, na akipata uongozi anaogombea atafanya nini. Ninadhani aliorodhesha dosari kadhaa ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa rushwa ndani ya chama, rushwa ndani ya chaguzi za chama. Yeye akaeleza kwamba akichaguliwa atafanyia kazi hayo mambo. Ikumbukwe kwenye katiba ya Chadema ya sasa haizungumzii majukumu ya makamu mwenyekiti, haimpi nafasi ukiachana na wajibu wa makamu mwenyekiti kama mwenyekiti wa maadili. Pale ambapo jambo linapelekwa kwake, haimpi hiyo nafasi yoyote ya kurekebisha jambo lolote isipokuwa lile lililokabidhiwa kwake na mwenyekiti au lalamiko lililopelekwa kwake na ofisi ya katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo yeye Lissu anatumia mambo hayo kama nyenzo ya kampeni yake kwamba akiingia kwenye uongozi hayo ndiyo atakayoyafanya kuimarisha chama cha Chadema. Sasa masuala ya kama yameshatokea mazingira ya rushwa ndani ya Chadema, ninadhani Lissu ameyaweka wazi. Huyo ni Dr. Wilbrod Peter Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumza hivi karibuni kupitia jukwaa la Kumekucha la mtandao wa Clubhouse. Unafahamu ya kwamba Dr. Wilbrod Peter Slaa hivi sasa ama kwa sasa hivi amekuwa yuko tofauti sana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukizingatia hasa hasa kwenye mchuano wa kuwania kiti cha uwenyekiti ndani ya chama hicho cha Chadema. Yeye Dr. Slaa anamuunga sana mkono Tundu Antipas Lissu na anadai ya kwamba Tundu Antipas Lissu anao uwezo mkubwa wa kukiongoza chama hicho cha Chadema endapo watampatia nafasi hiyo ya kukiongoza chama hicho, na amekuwa akiwaomba wampatie nafasi hiyo kwa sababu anaonekana yuko vizuri na hata katika sera zake amesimama imara na hateteleki. Kwa upande mwingine tunaarifiwa ya kwamba wakili maarufu na mwanaharakati wa haki za binadamu Onesimo Olengurumwa ameandika ujumbe wa kipekee katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akitoa wito wa upatanisho kati ya Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu kabla ya uchaguzi wa nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa chama hicho na makamu wake Tundu Antipas Lissu wanatarajiwa kupigiwa kura katika uchaguzi wa ndani wa Chadema ili kumpata kiongozi atakayeshika usukani na kukipeleka chombo kule ambako wanachama wanahitaji kufika. Olengurumwa ameainisha umuhimu wa viongozi hao wawili kwa ustawi wa siasa za upinzani nchini Tanzania, akisema kila mmoja ana nafasi yake ya kipekee katika kujenga na kuimarisha mfumo wa vyama vingi nchini. Tunamhitaji sana Mheshimiwa Lissu na siasa zake za mrengo mkali kupambana na wanaochezea demokrasia, lakini pia tunamhitaji Mheshimiwa Mbowe na siasa zake za wastani na mazungumzo ya kimkakati, amesema Olengurumwa. Olengurumwa ameshauri kuwe na jitihada za kuwapatanisha Mbowe na Lissu kabla ya uchaguzi ili chama kiingie kwenye mchakato huo kikiwa na mshikamano. Napendekeza kuwe na upatanisho wa Mbowe na Lissu kabla ya uchaguzi. Faida ya upatanisho huu ni kwamba watakwenda kwenye uchaguzi wakiwa wamoja, lakini washindani wa kiti cha uwenyekiti, amesisitiza. Wakili huyo pia amependekeza mabadiliko ya katiba ya Chadema baada ya uchaguzi kwa lengo la kuweka ukomo wa madaraka, hatua ambayo amesema itasaidia kuimarisha mfumo wa chama hicho. Olengurumwa amependekeza kuhusishwa kwa wazee mashuhuri na viongozi wa dini katika juhudi za kuleta suluhu. Miongoni mwa majina aliyopendekeza ni pamoja na Jaji Joseph Sinde Warioba, Joseph Butiku na mwandishi maarufu Jenerali Ulimwengu. Akiweka msimamo wake, Olengurumwa amesema siasa za kupakana matope katika chaguzi za ndani za vyama ni hatari kwa mustakabali wa siasa za upinzani nchini. Baadhi siungi mkono siasa za kupakana matope hasa kwenye chaguzi za ndani za vyama kwa kuwa ni hatari sana kwa future ya upinzani nchini, alisema. Olengurumwa amewataka Mbowe na Lissu kufanya maamuzi yenye busara bila kusikiliza ushawishi wa wapambe na washabiki wao, akisisitiza kuwa bado anaamini katika mshikamano wao kwa ajili ya mustakabali wa siasa za upinzani nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, tukiangazia kwa upande mwingine tena, mwanasheria maarufu nchini Fatuma Karume ameonesha kukerwa na wanasiasa na vyama vya siasa kwa ujumla wake ambavyo vinaonesha kutokuamini au kukubaliana na dhana ya ukomo wa uongozi ndani ya vyama vyao. Kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mtandao wake binafsi wa kijamii wa X Twitter, Fatuma Karume ambaye pia ni rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani TLS, Tanganyika Law Society, amedai kuwa wanasiasa wa aina hiyo hawana tofauti na viongozi wa serikali waliokaa madarakani muda mrefu ambao wanakosolewa mara kadhaa kwa kutumia mkono wa chuma kwenye uongozi wao. Nimewahi kusema vyama vya siasa ni gatekeepers wa demokrasia yetu. Kama chama cha siasa hakiamini ukomo wa madaraka na viongozi wake wanahubiri ukomo, ni kukataliwa na wananchi. Nimewahi kusema vyama vya siasa ni gatekeepers wa demokrasia yetu. Kama chama cha siasa hakiamini ukomo wa madaraka na viongozi wake wanahubiri ukomo, ni kukataliwa na wananchi. Kuna tofauti gani baina ya hiki chama na Kagame, yani Paul Kagame, rais wa Rwanda, na Museveni, anamaanisha Yoweri Museveni, rais wa Uganda? Tutahadhari sana. Huyo ni Fatuma Karume, mwanasheria maarufu nchini na aliyewahi kuwa rais wa zamani wa TLS. Na unafahamu ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe aliwahi kuzungumzia suala hilo baada ya kuulizwa kuhusiana na ukomo wa madaraka yake ndani ya chama cha Chadema, lakini alijibu tofauti kidogo kwa kuonesha kwamba yeye hayuko tayari kuachia kiti hicho cha uwenyekiti ndani ya chama hicho. Na hapa hiki ndicho ambacho Fatuma Karume anakizungumzia. Mtazamaji wangu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Endelea kusubscribe.